Shalom, shalom. Mchungaji Samson naongea kutoka Arusha, Tanzania. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Nataka niongelee kuhusu mtumishi wa Mungu Nabii Bashando, mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, mtumishi wa Mungu mke wa Mbarikiwa. Katika siku ya leo nimekaa mahali hapa usiku huu, nimeangalia sana klipu za Bashando akimjibu Mbarikiwa na mke wa Mbarikiwa. Hapo niseme hivi, mimi Maboya ni askofu wangu mkuu. Mbarikiwa ni rafiki yangu, tuliwahi kuonana, yeye anajua tulikoonana. Mke wake pia ni family friend, kwa sababu pia tuliwahi kuonana naye na baadhi ya vijana wake Amoni, Eliasi na Eliudi na wengine kadha wa kadha. Lakini hata mabinti zake tuliwahi kukutana mahali fulani mkoani Arusha. Niliwahi kuongea mingi kwenye mtandao kuhusu Mbarikiwa, lakini pia yeye ananifahamu. Kwa hiyo ninachokwenda kukiongea hapa, ninaongea kwa ajili ya wema na sio ubaya. Nilichokiona akina mantiki. Nabii Bashando nilikuwa sikujui, ila ndo nimekujua kupitia jambo hili. Nimetangulia kusema kwamba Maboya ni askofu wangu mkuu. Mimi natumika katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Lakini niseme jambo moja, mlikofika sio pazuri, kwa sababu na hamtaelewana, na mwisho wenu unaweza kuwa mbaya zaidi, kwa sababu hakuna anayeshuka. Nabii Bashando unaahidi kutuma kitu kizito, lakini pia unaongea kumtetea Maboya na watumishi wengine. Mbarikiwa na anaongea, mke wake na anaongea. Navyoangalia maongezi yenu, hamna mpango wa kumaliza kesi hii, kwa sababu hakuna anayeshuka, wote mko juu. Kwa hiyo mimi ningewashauri, jambo hili halimpi Mungu utukufu, na wala ninyi wenyewe haliwapi mantiki, kwa sababu mwisho wa saa ni kujengeana uhasama. Vijana wa Mbarikiwa pia na watu wote ambao mnahusiana na jambo hili, mimi ningewasihi kwamba hili jambo achana nalo, liache hivyo hivyo, kwa sababu aliyetukanwa amenyamaza, au kama alitukanwa au kama alikosolewa, whatever, yeye amenyamaza. Kwa hiyo naomba tu jambo hili lisiwatie unajisi. Kilichopo sasa, watu wa mataifa wanafaidi, wanaona udhaifu wa ajabu ndani ya wokovu. Kwa hiyo mimi ningewasihi kwamba kosoaneni kwa lugha zenye staha, lakini pia limalize hili jambo, halina maana ya kuendelea kuwepo, kwa sababu sasa limeingiliwa na mke wa Mbarikiwa, limeingiliwa na Mbarikiwa, limeingiliwa na Mbarikiwa, limeingiliwa na Bashando. Wataingilia wangapi wengine baadaye? Sasa mnaanza kuchimbana, kuchunguzana nini na nini kimetokea. Kwa hiyo mimi ningewasihi kwa huruma zake Mungu, hapo mlipofika ishi hapo. Bado mna mambo mengi sana ya kufanya, taifa linawategemea, injili inawategemea. Kila mtu kwa imani yake amhubiri Kristo, mwenye hukumu ya mwisho ni Yesu peke yake. Kwa hiyo ningewasihi kwa huruma zake Mungu kwamba muishie tu hapo. Mke wa Mbarikiwa, na kuonya kama mdogo wangu, ishia tu hapo. Mbarikiwa, ishia tu hapo. Nabii Bashando, nyote ni wadogo zangu, ishia tu hapo. Usiendelee zaidi ya hapo, kwa sababu haimpi Mungu utukufu. Bado mna kazi ya kufanya. Tusiwape watu nafasi ya kutokuokoka na kuona uokovu kumbe ni ujinga. Kama leo sisi tunatokana mtandaoni, haimjengei Mungu utukufu. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, myamalizie hapo hapo katika jina la Yesu aliye hai. Amen.